Naitwa Adam Lupatu, karibu kwenye Sober House Online TV. Unaweza ukaniita Amigo para siempre, rafiki wa kila siku, ama Amigo de la vida, rafiki wa maisha. Lengo na dhumuni la kutengeneza urafiki na maisha ni kupunguza madhara ya matukio ambayo yanaendelea katika maisha, kwa sababu mengi hayafurahishi, bali mengi pia hukatisha tamaa. Leo niko na vitu ambavyo ningependa kuzungumza na jamii, kwa wale wanaonitazama vile vile na wale wanaonisikiliza. Tumeweza kuona story iliyopita na tumeweza kuona ukweli kuhusu uraibu na jinsi unavyoleta athari zake katika familia. Lakini leo niko na mada nyingine ambazo ningependa kuzizungumzia kwa pamoja, kwa sababu Sober House Online TV si sehemu ambayo tunazungumzia tu kuhusu tatizo zima la dawa za kulevya, bali kuhusu matatizo yote kwa ujumla yanayoendelea katika jamii. Sasa kutokana na kile kinachoendelea katika maisha ya kila siku, kuko na watu ambao tunatakiwa tuwalinde, ama kuko na kundi rika ambalo tunatakiwa tuwe makini nalo sana, kwa sababu tukishindwa kuwalinda, tukishindwa kuwatunza kama jinsi inavyotakikana, asilimia ziko mpaka 80 kwa 90 wanaweza wakatumbukia katika matumizi ya ulevi. Na ninapozungumzia ulevi, heroin sio ulevi pekee ambao unasumbua jamii. Kuko na matumizi ya alcohol, kuko na matumizi ya mirungi, kuko na matumizi ya bangi, na yote huleta madhara na huleta athari kubwa sana katika maisha ya kila siku. Wanauliza swali kuu la msingi ni je, dawa za kulevya husababisha utegemezi? Jibu ni ndio. Dawa za kulevya hupelekea mtu kuwa tegemezi, lakini dawa za kulevya peke yake hazitoshi kumfanya mtu kuwa tegemezi, bali matukio ambayo yamemtokea wakati wa ukuaji ukijumlisha na dawa za kulevya ndio humpelekea mtu kuwa tegemezi kamili wa mihadarati. Kwa maana ya kwamba matukio mengi ambayo watoto hukumbana nayo katika ukuaji hujihifadhi katika ubongo na kutengeneza kumbukumbu. Kumbukumbu ambayo huhifadhi vitu as bad memories. Zile kumbukumbu mbaya za mapito aliyoyapitia mtoto wakati anakuwa, mara nyingi humpelekea kupata usumbufu wa akili. Na si binadamu wote wanayo elimu ya kukabiliana na usumbufu wa akili kwa njia za afya. Wengine hupelekea kutumia ulevi ili kutaka kukimbia zile kumbukumbu au kile ambacho kimetokea katika maisha yao. Sasa matumizi ya mihadarati pengine yakatumika, lakini kwa asilimia 90 yanasababisha utegemezi, kwa maana ya kwamba hatuwezi kuthubutu kuacha mtu akatumia mihadarati kwa kusema ya kwamba pengine asiwe mraibu. Hapana, kwa sababu na hata hao walioingia katika matumizi ya mihadarati na wao waliweka nadhiri na waliweka yamini ndani ya nafsi zao wasingependa mambo yawe mabaya kama jinsi yalivyokuja kuwa. Lakini mwisho wa siku ile dhamira na ile nia walioiweka ndani mwisho wa siku ilikuja kuwa kinyume na vile ambavyo walipanga wao. Kwa maana ya kwamba it's a dangerous disease, ni ugonjwa ambao ni hatari sana na hupelekea kutawaliwa kwa ubongo wako na fikra zako kwa ujumla na kile ambacho umekiamua kukitumia. Sasa wanasema childhood traumas create bad memories to a child. Yale matatizo ama mapito na tension ya utotoni ndio humtengenezea kumbukumbu mbaya mtoto akiwa anakuwa. Kwa maana ya kwamba kuna vitu vingi mtoto akiwa anakuwa huwa anaviona kwa wazazi. Kuna ulevi pengine anauona kwa baba, kwa mama, kuna ugomvi ambao anakuwa anaushuhudia kwa baba na mama, kuna unyanyasaji wa kijinsia. Vile vitu vyote hujihifadhi katika ubongo wake na kutengeneza kumbukumbu ambayo kwa asilimia 90 uwezekano wa kumsumbua inawezekana ikawepo. Kwa hiyo kama kuna watu muhimu sana tunatakiwa tuwalinde, tunatakiwa tulinde kundi la watoto ambao wanakuwa na kuchipukia, kwa sababu katika maisha ya kila siku na ule mzunguko sisi ndio tuna create tunaita motivating forces za wao pengine kuenda katika sehemu ambayo hatukuitaka wafike. Kwa hiyo lengo na dhumuni la kuzungumza hivi ni kujaribu sisi kama wazazi, sisi kama walezi, sisi kama watu tuliowazidi watu fulani umri, kuwatengeneza katika mazingira ya kuhamasisha zaidi, kuwapa moyo na kutowatengenezea mazingira ya kuhifadhi kumbukumbu mbaya katika maisha yao. Kwa maana ya kwamba our kids are the most important to us. Watoto wetu ndio kitu cha muhimu sana kwetu sisi. Kwa hiyo watoto nao wana sehemu yao kubwa katika maisha, Kwa sababu wanahitaji kukua na wanahitaji kwenda kufanya vitu vingine vingi. Kwa hiyo pia tunahitaji kuwekeza nguvu yetu sana kubwa katika maua yaliyokuwa machanga, kuyaekea mbolea ili yanawiri na yaweze kuchanua maua mazuri zaidi. Swali linakuja hivi. Nimekuwa na mlolongo wa maswali mengi na vitu vingi watu wakiwa wanataka kuvifahamu, na moja kati ya swali ambalo nimekutana nalo ni tunaona watu wakienda kufanya matibabu ya kuacha dawa za kulevya, lakini baada ya muda fulani tunawaona watu hao hao wakirudia tena kutumia dawa za kulevya. Leo nitajaribu kutumia nafasi hii kuweka mambo sawa kidogo kitaalamu. Watu wengi hutamani kuacha dawa za kulevya kwa sababu dawa za kulevya zimewachosha. Lakini huo uchovu wa kuchoka kwa hizo dawa za kulevya mara nyingi huwaga ni uchovu wa mwili, kwa maana ya kwamba matumizi ya dawa za kulevya kama kitu kingine chochote hatari hupelekea poor health, afya iliyokuwa sio sawa, hupelekea poor hygiene, unadhifu ambao hauko vizuri vile vile. Kwa hiyo dalili za nje au sababu za nje hazimsababishi mtu kufanya mabadiliko kwa ndani, kwa maana ya kwamba zinakuwa ni hamasa kupelekea katika kufanya mabadiliko, lakini uchovu wa mwili peke yake haumtoshi kumsaidia mtu kuishi kikamilifu bila kutumia dawa za kulevya. Kwa maana ya kwamba ikiwa hizo dalili hazimtoshi, basi kuna kitu cha ziada atakuwa anakihitaji. Na kama kuna kitu mtu anahitaji ili kufanikisha matibabu ya kuishi maisha ya bila ya dawa za kulevya ni kubadilisha mtazamo wa maisha aliyokuwa akiishi, kubadilisha mfumo wake wa kufikiria kama jinsi alivyokuwa anafikiria zamani, na kufikiria vitu katika ulimwengu wa uwezekano, ulimwengu wa matumaini, na katika ulimwengu ambao unatia moyo zaidi. Kwa maana ya kwamba watu wengi huja katika vituo vya matibabu wakiwa wanataka kuacha dawa za kulevya, lakini watu wengi hawakubaliani na mfumo wa matibabu ambao wanapangiwa na watu ambao wamewatangulia kuacha dawa za kulevya. Ili ufikie malengo ya kuacha dawa za kulevya, kuna mtiririko ambao umeandaliwa maalumu na Sober Houses kwa ajili ya kufikia hayo malengo. Ni sawasawa na malaria, usipomaliza dozi uwezekano wa malaria kukurudia pia unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hata katika tatizo letu la uraibu pia tuko na mfumo wetu wa matibabu na tuko na mapendekezo. Ikiwa mtu anakuja kufanya matibabu akae kwa kipindi fulani cha muda, kwa sababu hapo ndipo tunaamini ya kwamba huyo mtu anaweza akawa yupo tayari na ameshaiva kwenda kukabiliana na ulimwengu ambao hauna huruma, ulimwengu ambao una changamoto za kuendelea, ulimwengu ambao una vitu vingi vya kukatisha tamaa na kumsababisha mtu pengine kama hayuko imara kutaka kurudi tena nyuma. Kwa hiyo hii ni harakati, hivi ni vita, kwa sababu ukweli kibiolojia unaonyesha ya kwamba addiction is a disease that hijacks the brain. Uraibu ni ugonjwa ambao huteka nyara ubongo. Haijalishi ni ulevi gani ulikuwa unatumia, pengine ni pombe, pengine ni mirungi, pengine ni bangi. Kwa hiyo ili kuirudisha akili yako lazima uikomboe akili yako. Kitu chochote ambacho kimetekwa nyara, ili kirudi kuwa huru na kuwa chenye thamani katika maisha, lazima kipiganie ukombozi. Ukombozi si kitu kidogo. Ukombozi unahitaji kujitoa, ukombozi unahitaji ujasiri, ukombozi unahitaji nguvu vile vile. Kwa hiyo hii ni daily struggle, hii ni harakati ya kila siku, hii ni kusalimu amri kila siku na kusema ya kwamba shida za ulimwengu hazihusiani na shida niliyokuwa nayo. Kama ulimwengu utaendelea jinsi ulivyo, basi mimi ndio nitakayekuwa na shida. Kwa hiyo fikra zangu juu ya ulimwengu hazina tatizo, lakini fikra zangu juu yangu mimi mwenyewe ndio kitu cha msingi sana ambacho natakiwa nikifanyie marekebisho, kwa sababu dunia itaendelea kuwa vile vile, changamoto zitaendelea kuwa pale pale, kuvunjika moyo kutaendelea kuwa pale pale, lakini ni mimi ndiye natakiwa niweke nadhiri ndani ya nafsi yangu ya kwamba hata kama kutakuwa na vitu vya kuvunja moyo, mimi sitokubali kuvunjika. Kwa hiyo hii inahitaji muda kidogo pia vile vile wa kukaa chini na kutafakari, huku tukiwa tunafanya matibabu ya kila siku na watu ambao wameathirika dawa za kulevya, kujaribu kupeana nguvu, kujaribu kusukumana ili kurudi kuwa katika miongoni mwa wanajamii wa kawaida na kufanya shughuli za kawaida za kijamii. Na mpaka sasa matibabu yameonekana yanafanya kazi na yako efficient, kwa sababu Sober House ya Pili Misana Foundation imeweza kutoa watu wengi sana ambao wamerudi katika uwajibikaji wa kawaida, wamerudi kuwa wanachama wazalishaji katika jamii na walipa kodi wazuri sana. Kwa hiyo Tunaona mfumo ukifanya kazi na japokuwa changamoto hazikosekani sehemu yoyote, changamoto zipo. Watu wengine hawaelewi ni kitu gani kinafanyika, lakini lengo la msingi sio watu wengine kwa nini hawaelewi, lakini sisi tunaelewa ni nini tunafanya. Kwa hiyo zile changamoto na vile vikwazo havitukatishi tamaa, bado tunaendelea kufanya kwa sababu this is a life saving job. Hii ni kazi ya uokovu wa maisha ya binadamu, na inawezekana hakuna kazi ngumu kama uokovu wa maisha ya binadamu. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana, bado tunaendelea kupigana. Tunahitaji zaidi wanajamii watuunge mkono, tunahitaji matumaini zaidi kutoka kwa wanajamii, na tunahitaji ushirika zaidi kutoka katika jamii katika kuifanya Tanzania yetu kuwa sawa kabisa. Tunataka kuona nchi yetu ikifika katika malengo ya kuishi maisha huru bila matumizi ya mihadarati ambayo hupelekea utegemezi kwa kiwango kikubwa, na ndani ya utegemezi maana yake kuna taifa ambalo limefifia, kwa sababu watu wengi hawatakuwa wanawajibika, watakuwa wanauwajibikia ulevi. Kwa hiyo hiyo tayari ni tatizo. So we need your support. Share facts on drugs and save lives. Endelea kutazama Sober House Online TV. Mimi naitwa Adam Lupatu, amigo para siempre, rafiki wa kila siku, ama amigo de la vida, rafiki wa maisha. Asante.